Naitwa Gasper Petro Charles, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bunda. Sisi kwa wilaya yetu ya Bunda tayari tumeshapokea majina ya wagombea wateule wa nafasi za ubunge kwa majimbo yetu matatu, na kwa sasa kinachoendelea ni maandalizi ya namna gani wagombea wetu sasa wanakwenda kuchukua fomu kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi na kuzijaza na baadaye kuzirudisha, kwa kuangalia pia ratiba ya tume. Ukiangalia imebaki siku chache, kwa hiyo nadhani kuanzia siku moja ya kesho tutaweka bayana ratiba yetu ya kwa kila jimbo kwamba lini, muda gani mgombea wa CCM atakwenda kuchukua fomu. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba tumejipanga kuwadhihirishia Watanzania wote kwamba kwa wagombea ambao tumeteuliwa na kikao cha halmashauri kuu, tunataka tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba CCM Bunda imekubaliana na uteuzi wa wagombea, na tutadhihirisha hiyo kwa vitendo. Kwanza namna tutakavyoenda kuchukua fomu, tunajipanga, tuko ndani sasa na vikao vyetu vya mikakati ya kujipanga kwa matukio hayo makubwa. Kwa Bunda, kwa majimbo yetu yote matatu, sisi tulikwisha kuandaa wanachama wetu tangu awali wakati wa mchakato wa namna gani fomu zinachukuliwa, kipi kitafuata, na mpaka tukawa tumeshawaaminisha kwamba kuongoza kwa kura sio sifa pekee ya kuteuliwa kuwa sehemu ya kugombea. Kwa hiyo kuanzia kwenye mchakato wa madiwani tulishawaandaa kisaikolojia wanachama wetu. Kuna baadhi ya kata ambazo halmashauri kuu ya mkoa imeteua wagombea ambao wakuongoza kwa kura. Kwa hiyo wanachama wetu walishapokea na walikuwa wameshaandaliwa kisaikolojia, walikuwa wanalijua hilo. Lakini kwa nafasi pia za ubunge, ukitazama kwenye wilaya yetu ya Bunda yenye majimbo matatu, ni jimbo moja la Bunda mjini ambalo ameteuliwa mgombea ambaye kwenye kura za maoni alishika namba ya 3, lakini ndiye aliyeteuliwa kurudishwa. Kwa hiyo wanachama wetu hili walilijua kwamba yawezekana aliyeongoza ndio atateuliwa kama majimbo mengine au asiteuliwe. Tulishawaandaa kisaikolojia. Kwa hiyo wana CCM wamepokea kama ambavyo tulikuwa tumewaandaa kisaikolojia kwamba lolote linaweza likatokea. Kuongoza kwa kura sio sifa pekee ya kuteuliwa kama mgombea. Kwenye kura za maoni au kwenye mchakato wa ndani ya chama, makundi ni lazima na ni kawaida yawepo, kwa sababu wote wanaogombea ni wana CCM na wale wanaokwenda kuwaomba kura wafuasi wao pia ni wana CCM. Kwa hiyo wana CCM wanagawanyika kwa wagombea wote. Kwa hiyo mgawanyiko ni wa lazima, lakini baada ya kuteuliwa mgombea mmoja, CCM kupitia utamaduni wetu tunakusanya wagombea wote kwa maana ya kuvunja makundi. Hiyo taratibu ipo inaendelea. Ndio maana nimesema mpaka sasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bunda tuko ndani, tumejifungia, tunatengeneza utaratibu sasa, kwanza kuwaunganisha wanachama, lakini pia tunakwenda kuwadhihirishia Watanzania nje kwamba CCM imetoka na wagombea wake waliothibitishwa na halmashauri kuu ya taifa, wanatosha na wanafaa. Hata mimi katibu mwenezi nilikuwa nina upande, yawezekana walieongoza au aliyeteuliwa ambaye hakuongoza au wa katikati. Hata mimi pia nilikuwa na upande kama mpiga kura, kwa sababu na mimi pia nilikuwa mjumbe kwenye kipindi cha ujumbe huo. Kwa hiyo mimi naweza kuambia wana CCM kwanza, kunung'unika kama aliyeteuliwa kuwa sehemu yake, huo ni ubinadamu upo, lakini utamaduni wetu ndani ya chama ni kama vile vile tulivyokuwa tunawaandaa wanachama kwamba kutakuwa na vikao vya awali vya kuchakata majina, baadaye tutaingia kupiga kura za maoni, nacho ni kikao cha mapendekezo kama kile cha kuchakata majina. Kwa hiyo hiyo sio kwamba kuongoza kwa kura ilikuwa ni sehemu ya ushindi, ilikuwa ni kuongoza kwa kura. Kuna sifa zilikuwa zinatafutwa pale. Kwa hiyo kumekwenda kuteua mgombea kwa kadri ambavyo chama na vyombo vyake ndani vimejiridhisha kwamba huyu ndiye hitaji la wananchi kwenye jimbo fulani. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana CCM, kwa wale ambao hawakuwa bahati ya kundi lao, huu ni wakati sasa wa kuungana pamoja kwenda kukishindisha chama, sio mgombea. Huyu anapeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndiye mwenye dhamana ya chama. Kwa hiyo sasa hivi ni CCM, sio mtu. Niwaombe tu wana CCM wote kwa pamoja tuvunje makundi yetu, sasa tuende tukakipambanie Chama cha Mapinduzi.